Roho Mtakatifu.
It takes loyalty to keep the Holy Spirit with you.
Inagharimu uaminifu Kumhifadhi Roho Mtakatifu na wewe.
Takes loyalty.
Inagharimu uaminifu.
Listen to me, beloved people.
Nisikizeni wapendwa.
Many Christians are just born again minus the Holy Spirit.
Wakristo wengi wameokoka tu lakini hawana Roho Mtakatifu.
And I read that in the Bible.
Lakini nitasoma hiyo kwa Biblia.
When I see John 3,
Wakati naona Yohana 3,
there is an elder in the church.
Kuna yule mzee kanisani.
His name is Nicodemus, a member of the Jewish ruling council.
Jina lake ni Nikodemo, Yule mshirika katika ule ushauri wa Kiyahudi.
They are the people that make laws.
Ni wale watu wanatengeneza sheria.
He is in church for many years.
Yuko kanisani kwa miaka mingi.
He meets Jesus, and then Jesus tells him, "You must be born again."
Anakutana na Yesu, kisha Yesu anamwambia, Ni lazima uzaliwe mara tena.
And then Jesus says, "Flesh give birth to flesh,
Kisha Yesu anasema, mwili inazaa mwili
and spirit give birth to spirit."
Na roho inazaa roho.
What does it mean?
Basi yamaanisha nini?
What is flesh is flesh,
Kile kilicho mwili ni mwili Na kilicho roho ni roho.
and what is spirit is spirit. You cannot mix spirit and flesh.
Huwezi changaza mwili na roho.
Loyalty keeps you spiritual.
Uaminifu Inakuweka kuwa wa kiroho.
You become strong in spirit.
Unakuwa wa nguvu katika roho.
Listen to me.
Nisikizeni.
When people tell you unajipendekeza,
Wakati watu wanakuambia unajipendekeza,
the Bible calls it humility.
Biblia inaiita unyenyekevu.
When people tell you umekaliwa
Wakati watu wanakuambia umekaliwa kanisani,
in church, the Bible calls it humility.
Biblia inaiita unyenyekevu.
When you are humble, you lose your right.
Wakati umenyenyekea, Unapoteza haki yako.
You lose your defense.
Unapoteza kujitetea.
You become defenseless.
Unakosa kujitetea.
You become weak in the eyes of men.
Unakuwa mdhaifu Machoni pa mwanadamu.
You become useless.
Unakuwa ni kama hauna chochote.
Listen.
Sikiza.
When you receive the Holy Spirit, you don't go up.
Unapopokea Roho Mtakatifu, Wewe hauendi juu, Unarudi chini.
You go down. The strength of a Christian is not going up, but going down.
Ile nguvu ya Mkristo sio kwenda juu, Lakini kurudi chini.
Your ability to humble more
Uwezo wako wa kuweza kujinyenyekesha zaidi
is the gift that comes from the Holy Spirit.
Ni ile zawadi inatotoka na Roho Mtakatifu.
A strong Christian is always on their knees.
Mkristo mwenye nguvu Kila mahali yuko kwa magoti yake.
A strong Christian, you become stronger on your knees.
Na yule Mkristo mwenye nguvu, Unakuwa mwenye nguvu kwa magoti yako.
It takes loyalty to remain on your knees.
Inagharimu uaminifu Kusalia kwa magoti yako.
Loyalty.
Uaminifu.
When you lose loyalty, you lose God.
Wakati unapoteza uaminifu, unampoteza Mungu.
You lose the presence of God.
Unapoteza uwepo wa Mungu.
You become an empty Christian.
Unakuwa tu Mkristo aliyetupu, Uliye na mwili tu, Mwili tu, Hauna roho.
Flesh. Flesh. You have no spirit. Listen to me.
Nisikizeni.
Many of us are born again, but we are full in flesh.
Wengi wetu tumeokoka lakini kamilifu tuko katika mwili.
Paul says, you are infants, you are mere men, you are flesh.
Paulo anasema, wewe nyinyi ni watoto, nyinyi ni wanadamu tu, Nyinyi ni mwili.
And he says, if there is war among you, are you still not in flesh?
Na anasema, ikiwa kuna vita miongoni mwenu, Basi je, bado hamko katika mwili?
Flesh, beloved people.
Mwili, watu wapendwa.
He's saying loyalty.
Anasema Uaminifu.
You lose loyalty.
Unapoteza uaminifu.
The protection of God vanishes away.
Ule ulinzi wa Mungu unaondoka.
You begin to walk in the flesh.
Unaanza kutembea katika mwili.
The flesh begins to rule your life.
Mwili inaanza kufanya kazi katika maisha yako.
If you lose loyalty, then now you are ruled by the flesh.
Ikiwa utapoteza uaminifu, Basi sasa unaongozwa na mwili.
And remember the original description of rule of creation of God.
Na kumbukeni ya ile maelezo ya haswa kabisa ya uumbaji wa Mungu.
He made man strong
Alimfanya mwanadamu kuwa mwenye nguvu,
to be a ruler of anything on the earth.
Kuwa mtawala wa kila kitu duniani.
But when you lose that strength,
Lakini ikiwa utapoteza nguvu hiyo ambao ni uaminifu,
which is loyalty, then you begin to be ruled by the flesh.
Basi utaanza kuongozwa na mwili huo.
The flesh was not to rule the church.
Huo mwili haukustahili kuiongoza kanisa.
The church was to rule the flesh.
Kanisa ilistahili iongoze mwili.
But when you realize you are ruled by the flesh,
Lakini ukigundua kwamba unaelekezwa na mwili,
that is the true definition of becoming disloyal to God.
Hayo ni maelezo kamili ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu.
Because what gives you power
Kwa sababu kile kinachokupa nguvu
is the